Taarifa nyingine ni kuwa zaidi ya watu 66,000 hivi wanaathiriwa na janga la njaa katika maeneo ya Mlima Kenya. Wenyeji hao sasa wanaomba serikali kuingilia kati ili kuwanusuru kutoka kwa minyororo ya njaa.
Mimea iliyokauka na mashamba yasiyo na chochote ndiyo hali halisi ya mashamba mengi maeneo ya Meru na mashariki mwa kati mwa nchi. Zaidi ya familia zipatazo 60,000 bila chakula, na sasa kama hali ilivyo huenda ikawa vigumu hata zaidi iwapo serikali haitaingilia kati.
The affected sectors are education, water and livestock. So we are appealing to partners. The government is doing a lot of interventions in cash transfers, but because of the situation is very bad, we want this intervention to be upscaled to cover more areas, more sub-counties, more wards, and more number of people.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Meru, Fred Ndung'a, ambaye ameongoza mkutano wa kamati ya ukame na misaada kwenye kaunti hiyo, ameeleza ni wakati wa serikali kuingilia kati.
Tumekuwa na mkutano wa kamati inayoshughulikia mambo ya dharura na usaidizi unaohitajika, inaitwa County Steering Group.
Ndung'a aeleza kuwa hali hii yaweza changia kudorora kwa usalama na pia wanafunzi kuacha shule kwa kukosa chakula.
Na tumejadiliana kuhusu hali zetu zilivyo katika Meru na tumekuta kwamba kunazo households 66,783 households ambazo zinahitaji msaada wa dharura.
Kamishna huyu amewaomba watu wenye nia njema kuingilia kati na kusaidia serikali ya kitaifa pamoja na ya kaunti hiyo kupambana na hali hii. Rhoda Muringo, LookUpTV.